Sana ya kuwawezesha kila mtu kufikia malengo yake, na ndio maana sasa wanakupa bana mtandao bora na mpana zaidi wa 4G na 5G Tanzania nzima. Hii haipingiki, unaifahamu. Unachukua 5G yako pap, huyo unaondoka.
Unaondoka.
Lakini pia wanakupa bidhaa na huduma maalum ambazo bwana zimebuniwa mahususi kuendana na mahitaji yako katika kila hatua ya kupambana na ndoto zako. Unasubiri nini? Kwa nini uanze? Silaha zote unazo, anzia ulipo bana. Yas, tuanzie kwenye kibiashara zaidi, na leo ni tumezungumza na Mawinga, nilizungumza nao mapema kabisa, tutapata nafasi nzuri ya kuwasikia kuhusiana na mengi ambayo wana trend kuhusiana na wao.
Super Breakfast. Kibiashara zaidi.
Yes, habari za wakati huu muungano mwenzangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tuendelee.
Yes, habari za wakati huu muungano mwenzangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huyu ambaye unatufuatilia mwana Afrika Mashariki na duniani kwa ujumla, karibu sana. Mimi ni mfanyabiashara mwenzako bana, naitwa John Lawrence Rubokela, na ni utaratibu mzuri sana ambao huwa tuko nao kuhakikisha kwamba tunakuletea hapa wafanyabiashara, wadau mbalimbali wanaohusika kwenye mnyororo mzima wa kibiashara zaidi. Sasa leo bana, nipo katika kijiwe cha Raha Square hapa Kariakoo, na nimerejea hapa, nimekuja na utofauti kidogo. Kama unakumbuka, ni mwendelezo tu wa kile ambacho umekishuhudia kwenye kipindi kilichopita. Nimezungumza na wafanyabiashara na kubwa zaidi tulikuwa tunajadili kuhusiana na mawinga na vitu kama hivyo. Sasa leo ni mwendelezo, tuko na mawinga wenyewe na wafanyabiashara ili tupige nao story. Yako mengi sana yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, yako mengi sana, unakutana naye huko bwana, mawinga wanaingiza hela kubwa. Oh, mawinga amekuwa muhimili mzuri sana kwenye biashara na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tutapata majibu hapa tukijadili kwa pamoja. Watatuuliza wafanyabiashara na sisi mawinga tutawauliza wafanyabiashara. Mimi niko kote kote, lakini pia kuna baadhi ya vitu tutajadili kwa pamoja, umuhimu wao hasa kwenye biashara na uwepo wa kwenye biashara hapa Kariakoo, lakini pia swala la kodi na lenyewe wamelipokea kwa namna gani, sio kulipokea tu, uhalisia wa vipato unavyopata na vitu kama hivyo. Karibu sana mwenyekiti, naomba idhini yako bana.
Karibu Lupokelo na wadau, karibuni.
Ndio.
Kama mnavyoona leo, wiki iliyopita tulizungumzia swala la mawinga, sasa mawinga wenyewe konki wapo hapa kwenye kijiwe chetu cha Raha.
Ndio.
Karibuni sana Lupokelo.
Asante sana. Mwenyekiti, ulisema bwana mawinga inabidi tufanye nao hapa hapa tupige story kwa pamoja.
Ndio.
Na wewe ulikuwa na maswali yako.
Sawa.
Sasa mimi niombe kitu kimoja kabla sijaruhusu wewe au wafanyabiashara wengine, nianze na rafiki zangu mawinga.
Sawa.
Waanze kujibu lile swali letu. Umuhimu ama uwepo wa mawinga kwenye biashara ikiwemo hapa kwenye soko letu Kariakoo kunaongeza tija kwenye biashara za wafanyabiashara? Hapo utakuwa umenipata hapo mamangu. Uwepo wa hawa mawinga mtukati kwenye biashara kunaongeza chachu zaidi kwenye biashara kwa wafanyabiashara ikiwemo Kariakoo hapa. Hebu naomba kidogo mtupitishe kama mawinga ninyi mnalitazama kwa namna gani hii? Haya, karibu. Ukianza na jina lako vizuri, karibu
Nataka nisimame au no?
unaweza kukaa tu. Weka.
Nitakiwa ni hapa sionekani.
Unafanya mazoezi hapa.
Hapa atakuwa sionekani.
Uonekane, unataka usimame.
Nataka nianze. Naitwa Juliana Ng'onda. Labda kiumri mimi ndio winga mkubwa kuliko mawinga wengine. Ya kwanza nipongeze serikali yetu kwa kauli zake ambazo anaongea kakaangu Mheshimiwa Mwenda. Ni kweli kodi anakusanya vizuri sana, tunamshukuru kwa hilo. Lakini kwa swala la mawinga kidogo limetupa shida. Shida yake ni kwamba atuseme kuna mtu aliongea kwenye aliongea na mic kwamba anapata kwa siku milioni 1, lakini kuna watu milioni 1 kwa wiki walimpigia simu mawinga wengine akasema samahani, nilikuwa tu naongea natafuta followers, ni hapati hiyo pesa. Na kama kuna kiumbe anayepata shida duniani hapa ni winga. Mimi kwa mfano, chukue tu mfano. Umeona hii nguo nyuma yangu hapa? Ni kwa mfano, labda niuze shilingi 20,000. Nachukua hapa nauza shilingi 25,000, 24. Jamani naongea kweli uongo? 25, 24. Wakati mwingine mawinga kwa aina mbili. Mpaka mtu awe winga ni mawili tu, ni kijana katoka chuo hana ajira ila kanunua Tecno.
Ni mama mjane, ni single mother, ni alikuwa na biashara yake imefilisika. Sio zaidi ya hapo. Huwezi kaa nyumbani na ukawa winga. Hapana, winga nao sababu. Kwa kwanza hakuna ajira. Vijana wamejiajiri wenyewe, anapita kwa machinga hapa, anachukua dera hapo, ameshazoea na sister hapo, lazima dera lako. Anakimbia kupeleka Mbezi. Unafika Mbezi, yule mteja wako anakuzimia simu. Umenielewa? Unatakiwa tu shilingi 5,000 na bodaboda, kutoka nayo wapi? Kwa ni kwamba kwanza hizo nguo zenyewe tulizopeleka au vitu vingine tunapeleka kama winga, tunapata shida. Kwanza kuna vitu vingi, kuna kudhulumiwa, kuna kupigwa bisibisi, kuna kupigwa visu, kuna kubakwa pia. Kwa ni kwamba serikali kwamba ichukue kodi imewaza vizuri sana, inawezekana. Wao ni wakubwa kuliko sisi. Lakini hiyo kodi mimi natembea, nimesimama, kodi yangu anachukua wapi? Hata ndugu zetu waliokaa kwenye hawa angalau, yaani nisamee machinga leo naongea. Hawa wamekaa kwenye mamiamvuli, wana kafeni kadogo, wengine wana kiti. Hata kidogo kodi akatashua kwa hao kidogo. Mimi natembea na mizigo yangu sina keshi. Machi winga mtaji wake ni uaminifu wake. Unafika sehemu mpaka simu yako unaacha hivi.
Unaacha kwa mwenye duka sasa.
Kwa mwenye duka. Hebu nipe TV yako hii, shika simu hii. Anaangalia simu nakwenda kule. Unakwenda kule unamtuma boda boda wako. Anakwenda kupora TV ile. Akishapora TV yako wewe una kesi tayari. Yaani winga ni mtu ambaye tuko tayari kulipa kodi, lakini sio kwa njia hii. Yaani sio kwa njia. Ombi langu lingine, kama kweli nataka tulipe kodi, nilikuwa naomba serikali kwa leo, mama yangu Mama Samia amenisikia vizuri tu. Nimesikia kuna fursa ya machinga wanapewa jengo. Yaani mimi naomba sasa wakipewa jengo floor na mawinga wote, kwa mfano Dar es Salaam ile tupewe floor yetu ya mawinga.
Floor ya mawinga Inatambulika kabisa.
kabisa. Yani mawinga tuwe na floor yetu. Tutakiwa dukani kitu sasa tutalipa kodi. Na tembea tembea tunaposti bidhaa hapa Tunalipia mitandaoni humu.
kwenye mitandao.
Unaposti thermos wiki mbili hujauza, hela ya kula shilingi huna. Ni madeni, ni huku na huku, yani hakuna kitu. Ukija kuuza thermos shilingi 25,000 yako shilingi 4,000. Hapo kodi mimi nalipaje? Hapa na madeni. Yaani ni kama ni wakae chini waliangalie kama mawinga wanaowasema ni wapi hao. Umeelewa mpaka hapo?
Sawa sana. Bana, umesikia? Mawinga sasa wameamka. Yaani kabla mimi
Kwanza
weka tu wanampata. Hamna shida. Unaanza jina lako vizuri, unaangalia kamera. Karibu.
Asante sana Lupokela. Kwa majina naitwa Daniel Emilian, mimi ni winga wa Kariakoo hapa wa muda mrefu sana na uzoefu. Kwanza kabisa nataka nimsahihishe mama hapo. Unapoongelea swala la winga afu kupewa koldo, manake hapo yani ukishapewa tu eneo na serikali manake wewe sio winga, unaingia kwenye mfumo wa kodi moja kwa moja. Na unapoongelea winga manake hana sehemu maalum, hana specific, na ndio maana alisema mara ya kwanza kabisa kwamba alisema winga atapimwa kwa uaminifu. Sasa je, nini maana ya winga? Unapoongelea winga unamwongelea mjasiriamali ambaye hana mtaji, ametoka kwenye mazingira fulani magumu, akawaza sasa nifanye nini katika maisha yangu, ameamua achukue simu. Yani maanake kitu muhimu ili ufanye uwe winga, maanake lazima uwe na smartphone. Umeona? Uwe na smartphone then uanze kutafuta magrupu mbalimbali kwenye maduka, na vile vile ujenge uaminifu na urafiki na watu wenye maduka. Umeona? Maanake winga unamwongelea mtu ambaye anasaidia kupush biashara. Umeona? Kwamba anapush biashara.
Okay.
Anaweza akawa mfanyabiashara mkubwa, labda yuko ndani underground.
Ndio.
Umeona? Na ndio maana unaona wafanyabiashara wengi, karibia wengi hapa Kariakoo wanakuwa na magrupu yao.
Okay.
Na kwenye magrupu waliokuwa wengi ni mawinga.
Ndio, ndio. Ndio.
Maanake winga ni mtu ambaye anakimbia kimbia. Umeona?
Hana sehemu maalum.
Hana sehemu maalum. Na winga anaweza kukwambia naenda store. Umeona? Hana store ila anaenda kwa mwenye duka wake. Na ndio maana sisi simu zetu wengi mawinga. Maanake ukienda dukani unaacha, unachukua mzigo, unaacha simu mezani.
Unaacha simu.
Unachukua nini? Kama una hela unaacha. Lakini vile vile tunawashukuru sana wenye maduka, wanatuamini sana sisi mawinga.
Ambao ndo hao wafanya biashara tulionao hapa.
Ndo hao wafanya biashara ambao tunao hapa. Kwa hiyo sasa unapoongelea winga, maana winga hana specific, yani ile sehemu maalum kabisa kusema kwamba hapa mimi na cold au na flame.
Sawa, mimi nimekuelewa Dani. Haya, nimekuelewa.
Umeelewa sijui?
Sasa Dani, baki nayo hiyo mic. Jambo jingine nataka kujua bwana Dani.
Ndio.
Ni kwa namna gani umejibu, umeelezea mawinga wana corridor, sijui mawinga nini, umeelezea mawinga. Ni kwa namna gani ninyi mawinga?
Ndio.
Yaani wewe mtazamo wako ni muhimu kiasi gani kama sehemu ya chachu ya kuinua biashara kwa wafanyabiashara ambao tumekaa nao hapa, ninyi mawinga?
Ndio. Ndio. Umuhimu wetu sisi mawinga kwa wafanyabiashara ni hivi. Unajua biashara unavyouza mwenyewe inakuwa ni ngumu sana, tofauti Tofauti na unavyoispread kwa watu. Umenielewa? Mawinga wanasaidia vipi kupush biashara? Ni pale kwa mfano mtu anaduka yeye peke yake, umeona, uuzaji wake yeye hauwezi kuwa mzuri kama asipotumia mawinga. Manake mawinga wanasaidia. Unajua sasa hivi kuna mitandao mingi, kuna TikTok, kuna Instagram, umeona, na mawinga sana sana wengi sana wanatumia mitandao vizuri, umeona. Sasa unapokuwa na duka alafu then unashare biashara zako kwa mawinga mbalimbali, maanake unatengeneza wewe mfanyabiashara mkubwa wepesi wa wewe kuspread biashara yako, yani sehemu mbalimbali, kwa sababu mawinga hawapo Kariakoo tu, mawinga wako sehemu mbalimbali, mawinga wako Manzese, mawinga wako mikoani, huko Iringa, wapi. Kwa hiyo unapotengeneza mfanyabiashara group, maanake unawarahisishia wale mawinga, umeona, na wewe vile vile biashara yako inakuwa rahisi. Sometimes unaweza ukashangaa umeshusha mzigo tu, umeposti kwenye group, mawinga na wenyewe wameposti, mzigo umeisha, umemaliza mawinga. Sio lazima mfanyabiashara wewe tu, umeona. Na ndio maana Kariakoo unaona watu wana maduka chini. Mtu wa kawaida huwezi ukatoka nyumbani ukasema tu anaenda chini underground ya Guangzhou. Umenielewa? Lakini kwamba mfanyabiashara mkubwa akatengeneza group na watu wake zaidi ya 200 ambao wanajua nikiposti mzigo moja kwa moja anaenda.
Sawa sana Daniel. Sasa kabla sijachukua mic, maana nataka nikimaliza mawinga sasa wafanya biashara waanze kuuliza maswali yao na wao wachangie. Ili swala la kodi mmelipokeaje kama winga na wewe?
Ndio. Kwenye swala la kodi kama winga, aisee wangetusamee, mimi naona bado sana, kwa sababu mawinga vile vile biashara yetu inakuwa na changamoto, sio biashara, yani kazi zetu zinakuwa na changamoto sana. Cha kwanza, haya unatuchukulia kodi, sisi bado hatuna sehemu maalum. Umeona, naweza nikamchukua mteja nikaja kwa mwenye duka nikamkonyeza, yani na mimi nionekane kama na duka la kwangu, nakaa nje manake nasikilizia. Umeona? Nauza nguo labda winga, huwezi ukawa unaniambia kwamba kila siku unaweza ukawa unafanya biashara kama mtu mwenye frame, huo uongo. Umeona, leo unaweza ukaposti kukatokea changamoto za mtandao usipate mteja kabisa, au unaweza ukaposti leo ukauza ukapata faida 20,000 au 10,000. Haya, faida 10,000 nalipa kodi shilingi ngapi kwa siku? Umeona? Kwa hiyo sisi hatuna maximum kwamba pesa tunayoipata ni kiasi fulani.
Okay?
Umeona? Kwa hiyo kwenye swala la kodi sisi tunaomba mawinga bado.
Haya, sawa.
Umeona?
Sawa. Kwa mfano wewe Dani, wewe unaingiza shilingi ngapi kwa siku alafu nipigie kwa mwezi? Yaani hamna bwana Dani kama winga mzoefu ambaye amekaa muda mrefu Kariakoo jijini Dar es Salaam nchini Tanzania.
So, ndio.
Tuambie.
Kwenye swala la kipato, yani haliko maximum kwamba kusema kwa siku naingiza 20,000 au naingiza 10,000. Ina depend, kuna siku unaweza ukakosa. Kama saa hizi biashara ngumu, asikwambie mtu, unakuta mtu unafanya matangazo Instagram na hauuzi. Mpaka unamuuliza mwenzako, vipi wewe unaelewa hii hali kweli? Anakuambia mimi sielewi. Yaani maana yake biashara hakuna. Kwa hiyo sisi mawinga hatuna ile maximum kwamba kusema unaingiza 100,000, unaingiza 20,000, unaingiza shilingi ngapi. Haieleweki, na ndio maana hata swala la kulipa kodi maana yake itakuwa kazi sana kwetu sisi.
Haya, sawa bwana.
Maana yake hatupati
Kwa hiyo wewe unaingiza shilingi ngapi bwana Dani?
kwa siku, manake asiwezi kukosa 10,000 au 20,000.
Haya,
Ina depend sasa na umeuza nini,
mwenyekiti umesikia majibu, analipa kwa siku 10,000 au 20,000.
Lakini nafikiri mara ya mwisho tulimpata rais wa Mawinga hapa, tulikuwa tunaye wanahojiana, akasema yeye kwa siku moja akakosa kosa, yani kwa mwezi anaweza akapiga hata milioni 2.
na sio kila siku. Hapana.
Ni kweli, kwa sababu yeye ndiye alikuja hapa akatangaza na akatuambia, na ndio maana namuuliza kwamba nyinyi mnasemekana mnapata hela na rais wenu wa Mawinga akasema mnapata hela.
Hapana. Ndio. Sasa naomba nimalizie mimi, naomba namalizia nitampa. Naomba nimalizie nitampa. Yaani iko hivi, umesikia mwenyekiti? Yaani swala zima liko hivi kwamba ndio, nisikilize, unaweza ukapata kwa siku. Umesikia bwana Lupokela, unaweza ukapata kwa siku, lakini sasa je, kwa mwaka utapata mara ngapi? Unaweza ukambatisha mteja unaweza jamani, kwa siku ndio unaweza ukapata hiyo hela, lakini je, kwa mwaka unaweza ukapata mara ngapi?
Basi mjadala endelea, Dani endelea.
Unaweza ukakuta kwa mwaka ukamwotea mtu mara moja mara mbili. Sasa hiyo haiko maximum kwamba mtu unaweza ukaingiza milioni.
Ukaingiza milioni 4.
Unajua masuala ya kodi yalivyo, wenzako wanaangalia mtaala kila siku, na ndio maana wanavyowafuata wenye frame wanauliza hivi, wewe duka lako kwa siku maximum unaingiza shilingi ngapi?
Ngapi?
Haya, winga yeye hana maximum ya pesa. Haya, ameingiza milioni 1 leo, wiki nzima 10,000 10,000, 5,000, 10,000, 5,000. Haya, kodi unakata vipi?
Kwa hiyo bwana tunakubaliana. Sawa bwana Daniel, mpe na yule jamaa. Kamanda nataka kujibu kabla hajaenda kule ashika.
Kamanda huyo.
Kwa bwana tunakubaliana. Bwana mwenyekiti wafanya biashara na mawinga. Kuna wakati winga mzigo unaweza ukakubali bana. Si ndio? Ukikubali papa, hii hapa milioni 4 chambua. Anza na jina lako.
Kwa jina naitwa Asani Pauli Masawe, Nashukuru sana kwa kupewa fursa ya kuchangia. Mimi ni mmojawapo wa winga, niko mtaa Nyamwezi, wala sio kidogo sana, ila mimi ni mmojawapo wa winga, niko mtaa wa Nyamwezi.
Na wewe ni mzoefu. Anasema sauti kidogo ili na wengine wakusikie.
Kwanza nimeshangaa sana serikali inafuatilia masuala ya kodi ya winga. Yani imefeli sana kwa sababu winga ni mtu ambaye anamsaidia mfanyabiashara wa duka kutoa nguo pale kupeleka sehemu fulani na kupata kitu kidogo sana. Mimi nawauzia mabwana madera napata shilingi 200. Umenielewa eh? Kwa siku naweza nikapata 8,000, 9,000 hapo usijala. Sasa ukija kuniambia tena nilipe na kodi, nashangaa sana. Ila nimezaliwa kwenye familia ambayo sikuweza kupelekwa shule, ningesoma nahisi ingekuwa hatari. Mimi nilikuwa nawaomba au viongozi wa TRA na au viongozi wa serikali wakubwa na wadogo, kama hawajui kukusanya kodi, japokuwa mimi nimeishia darasa la 7, na waomba tu wanishirikishe, niwaonyeshe jinsi ya kukusanya kodi, sio waje huku chini tufanye mambo makubwa. Mbona kuna masehemu mengine makodi bado yanatakiwa kukusanywa afu hakusanywi? Shida ni nini? Nimeishia darasa la 7, lakini nimewashangaa sana waliofika.
Haya, asante. Nikiwa kama mwongoza mjadala namaliza wa mawinga, nimemaliza upande huu. Haya, twende mpe pale, mpe jamaa yangu pale kwanza. Bwana Rasi wana, tuanze na Kapero. Anza na jina lako tukupate vizuri. Mjadala umekuwa moto sana. Mada umeielewa. Umuhimu wenu, kipato, kodi muhimu sana. Karibu ndugu yangu, anza na jina lako.
Bana, mimi kwa jina naitwa Kelvin Masawe.
Bwana Mohamed twenzetu bwana. Bwana Mohamed twenzetu.
Bana, mimi kwa jina naitwa Kelvin Masawe. Ni winga maarufu wa viatu vya watoto.
Kevin Masawe, wewe ni winga maarufu sana.
Yes. Yeah.
Kama nani?
Viatu vya watoto.
Viatu vya watoto. Haya, twende winga.
Yes. Bana, mimi kwanza naomba niongelee kuhusu changamoto za mawinga. Yes. Mawinga bado tunapata changamoto nyingi sana. Cha kwanza, changamoto ambayo tunapata ni pale mteja anaagiza bidhaa, sawa? Alafu unampa boda apeleke bidhaa. Akishapeleka bidhaa, ghafla yule mteja hapatikani. Alafu unakuta mteja labda yupo mbali. Umeelewa mpaka hapo? Yule mteja labda anakuambia nipo Salasala.
Ndio.
Gharama ya bodaboda mpaka Salasala unajua shilingi ngapi? Kutokea hapo.
Sawa, wewe tuendelee. Changamoto nyingine?
Changamoto nyingine unaweza kwa siku mnaposema kwamba winga anaingiza milioni kwa wiki.
Milioni 1, milioni 4.
Kusema kweli ni uongo.
Wewe unaingiza shilingi ngapi shehe?
Hilo jambo haliwezekani. Hilo yani uongo, haijawahi kutokea kwa. Hapo mimi mwenyewe napinga, au sio? Yaani ukiingiza sana kwa siku 10,000, 15,000, 20. Huwezi kuzidi zaidi ya hapo. Alafu ukipiga hesabu hapo kuna kula, kuna maji, kuna nini, nauli, au sio? Kuna bado hujapiga hesabu za mambo mengine.
Safi sana. Kwa kumalizia hapo hapo, umuhimu wenu kwenye biashara hasa uko kwa namna gani?
Kuja
Chambua kaka.
umuhimu wetu ni mkubwa. Ni mkubwa sana. Ni mkubwa kwa sababu si ni kipaumbele kupushi biashara za wafanyabiashara wakubwa.
Nyie ndio viungo muhimu.
Yani si ndo watu wa kwanza kupushi zile biashara zisogee mbele, zijulikane. Huwezi ukapata bidhaa kirahisi bila kama hujaiona, umeiona mtandaoni, si ndio? Umeiona mtandaoni. Huwezi kuipata kirahisi bila kutumia winga.
Haya.
Umeona?
Sawa. Mpe kama ndarasi naye amalize, maana muda ni mchache tuwape na biashara ili tumalize. Sasa mimi ninachokijua, mimi sio TRA na hapa huwa tunagonga sana serikali, sio serikali, mamlaka. Si ndio bwana? Huwa tunazigonga mamlaka alafu tunazifuata. Sasa ninachokijua TRA wanasema ukifanya biashara kwa njia ya mtandao inabidi ulipe kodi. Kwa hiyo bwana Mawinga, na nyinyi mnafanya biashara kwa njia ya mtandao. Au ndugu yangu wewe unaniambiaje?
Ndiyo, ni kweli,
Chambua hapo, wanakutazama sasa hivi. Karibu, ukianza na jina lako.
Kwa jina naitwa Pasiensa Mabululu. Ni kweli tunafanya biashara kwa njia ya mtandao, lakini narudi tena mwanzo kama alivyosema yule faza, yaani wawe na mfumo maalum wa kutushawishi sisi tufanye tulipe kodi, kwa sababu wao wenye maduka wana vifaa vya elektroniki ambavyo vinatoa risiti, si ndio hivyo? Sisi ile nguo tunaenda kuichukua au bidhaa tunaenda kuichukua dukani, risiti tumeshapewa.
Tayari mshakatwa kodi pale.
Yaani risiti tulishapewa kwa tulikochukua. Huyu mteja wetu tumempa bidhaa yake pamoja na risiti yake. Sisi hiyo kodi tunalipa kwa mfumo upi? Yaani kitu gani tunachokilipia sisi kodi? Ndio watuambie.
Uliza mimi sasa mtangazaji wako. Haya bwana TRA.
Yaani watuambie serikali sisi kodi tunalipia kitu gani?
Kwa sababu hao wanalipia bidhaa zao, sisi tunalipia kitu gani?
Bwana TRA mtujibu. Bwana TRA, hebu nionyeshe hapa. Bwana TRA mtujibu. Sisi mawinga tukienda kuchukua, maiki yangu nirudishie tayari. Tukienda kuchukua bidhaa kwenye duka la bwana nani, bwana ndugu yangu huyu ananipa mimi risiti, amekatwa, mimi nakatwa kodi, mimi bado na mimi nikatwe. Nakatwa kivipi? So mimi lakini sasa tunaenda kwa wafanyabiashara au anaongezea kidogo na wewe uongee kidogo au karibu
Mimi kama nimalizie kitu kimoja. Na kuna swala lingine nimelisikia mtandaoni linanukia linakuja.
kidogo.
Kuna baadhi ya wabunge wameongea kuifunga TikTok. Mimi naomba, yani niko chini ya miguu ya viongozi wote. Ukifunga TikTok umeua mawinga na wafanya biashara. Ila kwa wale wenzetu ambao ndio mtandao wanatumia kutukana nini, naomba serikali yangu iwaite wale, maana najulikana, iwaonye. Sisi wengine tuwaachwe tupuyange TikTok.
Haya.
Huko ndo kuna wateja wengi walivyo. Naomba kwa hilo tu jamani.
Sawa. Haya, asante sana. Sasa mwenyekiti, mike imerudi kwako na sasa ni zamu ya wafanyabiashara.
Sawa.
Mimi maswali yangu nimeuliza, lakini mawinga jamani, nimewasikia wafanyabiashara, si ndio? Na sisi mjadala wetu kulikuwa tumegawana katikati. Kulikuwa na wafanyabiashara wengine wanatetea mawinga wakisema jamani mawinga 1 2 3, lakini kuna wengine walikuwa wanasema na wao walipe kodi kama tunavyolipa sisi.
Sawa. Ni sahihi. Ni sahihi.
Nahitaji kuchukua maswali, nahitaji wenye kuongezea tuongezee, sehemu ya kujibiwa ijibiwe. Mwenyekiti karibu.
Sawa, asante. Kwanza labda niwaulize ndugu zangu wa Mawinga wa Kariakoo. Brother Rasta alikuwa amesema kwamba kodi tunaweza tukalipia kupitia sehemu gani. Kwa hiyo nyie mko tayari kulipa kodi serikali ikiamua kuwakusanya sehemu moja ikawaboreshea, mko tayari kulipa kodi?
Moja hilo. Maliza kabisa. Hilo la kwanza. La pili, maswali yako ni umalize nikiwa hapa nimewapa.
Mimi ndio hilo la kwangu.
Haya. Nani anajibu hilo? Unataka uwasaidie kuwajibia au unauliza swali?
Au nauliza swali?
Hebu ajibu basi kwanza, jibu.
Yaani mimi kuondoa kwenye uwinga au kupewa flame, kama nitapewa na machinga niko tayari. Nitapewa meza na machinga sasa mimi niko tayari kula.
Utoke kwenye uwinga.
Nikawinga kule nakuwa winga vile vile. Kwani sina winga pia?
Sawa.
Nakuwa winga kidogo grade ya juu.
Bado hajajibu, si ndio?
Bado hajalipa.
Haya, bado unataka kujibu madam? Haya, mpe Dani. Dani naona wewe ni katibu wa mawinga au?
Hapana, mimi ni winga ambaye nina uzoefu.
Haya, unasemaje?
Mama anapong'ang'ania swala la kuhusu kupewa sehemu, ukishapewa sehemu manake hapo tayari wewe upo kwenye, wewe sio winga tena.
Angalia pale.
Unapoongelea
Basi wewe jibu la huyu mwenyekiti.
mwenyekiti, yani sisi hatuko tayari kulipa kodi kwa sababu sisi hatuna sehemu maalum, cha kwanza. Alafu cha pili, sisi biashara zetu tunazozifanya ni hizo ambazo hazieleweki, yani hatuna maximum, yani kipato ambacho kiko constant kusema tunapata, yani mara nyingi huwa yani tunafanya kama tunaotea.
Basi wewe ishia hapo.
Sasa kama tunafanya biashara za kuotea, tunalipaje kodi?
Haya. Basi ishia hapo. Ishia hapo. Mwenyekiti unataka kuongezea?
Haya.
Basi mpe yule kule. Au unataka kuongezea hilo swali?
Nafikiri lete kwanza nimuulize swali kidogo.
Wewe ulizia hapa hapa, mwachie mic.
Labda Dani, mimi ninachotaka kujua. Kwa hiyo hiyo kazi ya winga uko tayari kila siku ukae unateseka, kwa sababu serikali ikisha kuboreshea ikawapa frame, kuna mikopo ambayo mnakuta mko vikundi kama 10.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo fursa unaiacha, unataka uwe unaenda unadonoa donoa, kwa sababu umeshaniambia hapa mimi nilikuwa najua mnapata hela, kumbe mnapata changamoto. Mtu anaweza akakwambia nenda Sinza peleka mzigo, na ukakuta ni muuni kakuzimia simu, inabidi tena biashara urudi.
Ndio. Ndio. Kabisa kabisa kabisa, ndio.
Kwa hiyo wewe utaki, unataka ukae unapata usumbufu hivyo. Kwa nini msikae sehemu moja kama sokoni, serikali ikawapa meza mkawa mnachangia kidogo?
Hapo sasa nimekuelewa vizuri kwamba ungesema hivyo. Umeona hapo swali limekuja vizuri kwamba kama mawinga labda tunapewa ukuta mzima kama huko, si ndio hivyo ulivyomaanisha?
Anachosema yule.
Sawa, hapo maanake tunakuwa katika mfumo tayari, maanake swala hapo hata ukusanyaji wake wa kodi unakuwa rahisi. Umeona? Lakini vile vile hata swala la kodi vile vile maanake lazima watu
Wewe Oroki unataka kusemaje?
Asante sana, asante sana Lupokelo. Kwa majina naitwa Roki Ombeni C, mdau wa raha na mdau wa Kariakoo, mkongwe kabisa.
Tuambie.
Tunaitwa, najiita Jack of Business. I'm Jack of Business.
Haya, karibu.
Sasa ndugu mtangazaji Lupokelo, iko hivi. Mimi nafikiri kabla ya winga wa kwanza ni mwenye duka. Kariakoo kinachofanyika, mtu anakuwa na mtaji wa kuchukua frame, analipa Anaweka TIN number, anaweka FD mashine, anakuwa winga wa kwanza ni yeye. Anajua kina watu wote, kina Remamu, kina Ifata, maduka yote unayajua yenye mali. Kwa hiyo una frame ndio dhamana yako.
Super Breakfast. Breakfast. Kibiashara zaidi.
Haya bana, ni kibiashara zaidi na tumezungumza na mawinga, bila shaka umesikia vizuri kabisa nini ambacho kimezungumzwa kutoka kwao wafanyabiashara pamoja na mawinga. Sasa kibiashara hii naletwa kwako rafiki yangu na rafiki zetu mtandao wa Yas, na Yas wanakukumbusha bwana kuanzia ulipo. Inafahamika kila mmoja wetu bwana ana picha yake ya mafanikio, ila mara nyingi huwa kuna visababu vya hapa na pale ambavyo huwa vinajitokeza na kukwamisha safari hiyo ya kufikia picha ambayo anatamani kufikia. Na ndio maana bana Yas wanakuambia anzia ulipo. Anzia ulipo ni wito maalum kabisa kwa kila Mtanzania mwenye ndoto na matamanio bana ya kubadilisha maisha yake, kufanya hivyo kwa kutumia kile alichonacho bila kusubiri mtu. Sasa Yas wenyewe wanakusisitiza kuanzia ulipo, ambako hapa wanakukumbusha kwamba mafanikio huanza kwa hatua moja tu iliyojaa kuamini kwamba kile ambacho unacho kwa wakati huo, iwe ni kipaji ama maarifa, ndicho ambacho kinakuhitaji bana ili kufanikisha na kufikia ndoto yako. Kama Yas bwana anakuwezesha sasa kila Mtanzania mwenye ndoto